Huyo hapo, huyo ndio Damian, huyo ndio Damian, bingwa wa UMISETA, anakwenda kumaliza ndiyo kilomita 5 hiyo. Asante sana, amemaliza Damian.
Unaitwa nani?
Naitwa Damian Christian Patrick. Kilomita 5 ni mbio yangu ya pili kupata nafasi ya kwanza, maana mbio za barabarani huwa sishiriki mara kwa mara, lakini nilishiriki mwaka jana Serengeti nikawa mshindi wa kwanza kwenye kilomita 5, lakini na leo pia nimeweza kushiriki na nimekuwa mshindi wa kwanza. Kwenye mbio za uwanjani nilizoshiriki kwenye mashindano ya UMISETA iliyofanyika kule Mtwara. Lakini mashindano ya taifa pia mwaka jana nilicheza nikawa mshindi wa tatu kwenye mshindi wa tatu, lakini ile ilikuwa kwenye nusu finali yani, maana ilikuwa ni group. Muda niliotumia katika kilomita 5 hii ya leo nimetumia dakika 14 na sekunde 17. Kwa hiyo ni muda mzuri ambao mimi mwenyewe sikuwa na hiyo, nilikuwa na 15, lakini leo nimeweza kufanya vizuri. Nimeweza kuvunja rekodi yangu mimi mwenyewe. Lakini kwa watu wanaovutia katika mashindano haya, nimeona wachezaji wakubwa ambao wamekuja na pia wanatupa hamasa kubwa. Nimemwona Alex Felix Simbu, nimemwona Gabi, nimemwona dada yetu Failuna, nimemwona yupo na yeye. Kwa hiyo hawa watu wananivutia kwa sababu wenyewe wapo wametoka tu juzi kwenye mashindano ya dunia, na ni jinsi inaonyesha kwamba ni jinsi gani mimi nifanye kitu cha ziada au niongeze mazoezi yangu na mimi niweze kufikia katika kiwango cha juu, niweze kucheza mashindano ya Olympic.
Kwa majina naitwa Tunu Idi Ramadhani, ni kocha au ni mwalimu wa Trust St. Patrick School. Tuna mwanafunzi ambaye anawakilisha sehemu tofauti tofauti za marathon, ikiwepo alianzia UMISETA, ameanzia UMITASHUMTA akaja UMISETA na mashindano yote yanayotokea marathon. Ana rekodi tofauti tofauti. Kikubwa programu tunazomwandalia ni baada ya masomo jioni ndio tunamwandalia programu ya mazoezi, na anafanya sehemu tofauti tofauti tukishirikiana na kocha Rogate ambaye ni askari. Na lengo kuu tunamwombea Mungu akamfikisha akawe kina Simbwi wa baadaye, na malengo yake ndio anachong'ang'ania, na namuomba Mwenyezi Mungu sana.
Naitwa Dr. Peter Mabula, mwandaaji na mkurugenzi wa taasisi ya The Same Qualities Foundation. Hii ni taasisi ambayo inasaidia watoto wenye midomo wazi kwa ajili ya kuwafanyia upasuaji bure. Leo tumefanya marathon yetu ya tatu kwa mwaka wa tatu mfululizo, na tunashukuru sana, japo kumekuwa na changamoto ya marathon nyingi kwa tarehe moja, lakini watu wamejitokeza sana kuja kushirikiana pamoja nasi ili kuweza kuwasaidia watoto hao, kwa maana kwamba viingilio vyote vilivyopatikana katika usajili vitaelekezwa katika mahospitali ambayo tunafanya nao kazi hii ya kuweza kuwapasua watoto bure wenye midomo wazi. Na hivi tumepata watu wengi sana waliotoka mikoa mbalimbali. Tuna watu hapa kutoka Dar es Salaam, kuna watu kutoka Moshi, japo kuna mbio nyingine Moshi leo, kuna watu kutoka Mwanza, lakini pia tunashukuru sana wadhamini wa kazi tunayoifanya ya kupasua watoto. Kuna Smile Train, kuna kiongozi wa Smile Train kanda ya Afrika kutokea Nairobi yuko hapa, na tuna watu wa NBC ambao wamesaidia sana kuchangia watoto takriban 30 kwa mwaka huu. Lakini pia tuna PwC ambao wamekuwa wadhamini wetu kwa mwaka wa pili mfululizo.
Naitwa Hosiana Ismail Michael. Kwenye riadha napenda mazoezi sana na napenda kuhamasisha huwa watu wengi sana wapende kujoin katika mazoezi, sababu sio kwamba unaona mwili tu kwamba tunafanya mazoezi kwa ajili ya kupunguza mwili, hapana, tunafanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya zetu ziwe nzuri. Na kwa leo kwa mbio hii ya The Same Qualities Foundation, ni mara yangu ya kwanza kushiriki kwa kukimbia kilomita 21, na nilizoea kukimbia kilomita 10 mara nyingi, lakini kwa leo nimefanya kilomita 21 na ni experience ambayo ni nzuri nimeipata kwa sababu nimeweza kumaliza kwa nafasi ya 4 nikiwa nimetumia masaa 2 na dakika 26.
Florence Mwavi, natoka Benki ya Taifa ya Biashara NBC. Kwa hiyo tumefurahi kuweza kushiriki mashindano haya leo, lakini pia kuwa sehemu ya wadhamini wa Same Qualities Foundation, lengo likiwa pia ni kurejesha tabasamu.
Tabasamu kwa watoto wetu ambao wanazaliwa wakiwa na midomo iko wazi, lakini pia kurejesha tabasamu pia kwenye familia zao, na pamoja na kusapoti maeneo hayo ambayo nimeyasema, lakini pia hatuishii kwenye kusapoti tu, tunawasapoti pia kwa kuwapa akaunti maalum inayohusika na masuala yote ya kijamii.